Wana Yanga wameitika, wana Yanga ni wengi kwelikweli nchini Rwanda. Hii ni kutokana na ubora ambao wamekuwa wakiuonyesha kwenye mechi zote, hivyo kwa upande wao wanaendelea kufurahia, wanaendelea kuenjoy, wanaendelea kufurahi kwelikweli. Wana Yanga wanaenjoy ubora ambao wamekuwa wakionyeshwa na kikosi hicho. Na hii leo tunafahamu ni mechi dhidi ya Al Merreikh wakiwa wapo ugenini, lakini pia nao Al Merreikh wanatumia kiwanja cha Rwanda huko. Kwa hiyo wote ni kama wapo ugenini tu. Kwa hiyo kwa upande wa wanayanga wao wanasema wana enjoy na wanaweza kuondoka na ushindi. Kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi amekuja na mfumo wa 4 2 1 3, au mara nyingine unaweza kusema 4 2 3 1 kulingana na aina ya mfumo, namna ambavyo tutakuwa tunabadilika badilika kulingana na namna ambavyo watakavyokuwa wanacheza. Sasa kabla hatujakwenda kutazama hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo dhidi ya Al Merreikh majira ya saa 10 kamili, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao wataanza moja kwa moja kwenye kikosi hapo baadaye. Golini yupo Djigui Diarra. Golikipa huyu kutoka nchini Mali, tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa akiwa na ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Yanga, hasa kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo kwa upande wa Djigui Diarra, moja kwa moja atakwenda kuhusika kwenye kikosi. Lakini pia Yao Attohoula Kouassi kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Yao Attohoula Kouassi mwa Ivory Coast huyu ameweza kuonyesha ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Yanga, hasa kulingana na namna ambavyo amekuwa anatoa msaada mkubwa kwenye eneo hilo la beki ya pembeni kulia. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi imekuwa ni ngumu pia kuweza kumweka nje ya kikosi kulingana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya Yanga. Hivyo Yao Attohoula Kouassi, wana Yanga wataendelea kumshuhudia ule ubora wake, ule umahiri wake, wataendelea kumfurahia. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto yupo Joso Malisa Mutambala. Joso Malisa Mutambala yupo kwenye kikosi kama kawaida. Hii ni kutokana na namna ambavyo amekuwa na ubora mara zote. Joso Malisa Mutambala ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na uimara wa hali ya juu kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza ndani ya kikosi hicho. Hivyo Joso Malisa Mutambala kwa upande wa mwalimu anaendelea kumwamini na anaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho atakitoa. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Kwa upande wa Dickson Job tunafahamu pia umahiri wake na ubora wake. Amekuwa ni beki ambaye amekuwa na uhuru au kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza, anatuliza mpira, anatuliza timu, anapeleka mipira mbele. Hiyo imekuwa ni sifa kwa upande wa Dickson Job, na ndio maana mara zote tutakuwa tunamuona kwenye kikosi ndani ya Yanga. Lakini pia kocha Miguel Gamondi kwenye eneo hilo la ulinzi ameendelea kumwamini Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca ni kama hivi ilikuwa ni surprise kwa upande wa Wanayanga kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya Yanga. Ubora wake, utulivu wake, tackling zake zimekuwa na majibu na zimekuwa zinawapa manufaa kwa upande wa Wanayanga, na ndio maana mara zote utamuona kwenye kikosi, hasa kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu atakuwepo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake ni kama vile ameshika kwenye kiungo cha Yanga kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo kwa upande wa Yanga wanaamini kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ataendelea kutoa ule ubora wake mara zote, utulivu wake mara zote, na ndivyo ambavyo amekuwa na sifa hiyo. Lakini pia kwa upande wa Mudathir Yahya moja kwa moja ataonekana kwenye eneo la kiungo cha hapo hapo. Mudathir Yahya pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza na namna ambavyo amekuwa na umahiri wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa na utulivu kwenye eneo hilo la kiungo. Hivyo Mudathir Yahya moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kwenye kikosi cha Yanga, amekuwa ni mchezaji ambaye ni muhimu kulingana na vile ambavyo amekuwa anatoa. Lakini pia Pacome Zouzoua moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo hilo la kiungo cha juu, ya maana kwamba atakuwa anatokea hasa kulingana na aina ya mchezo namna ambavyo atakavyokuwa. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameona mtumie Pacome Zouzoua kwenye eneo hilo. Lakini pia Max Nzengeli atakuwa akitokea kwenye eneo la pembeni, yani winga ya kulia, kulingana na namna ambavyo mwalimu amekuja kwenye mchezo. Lakini pia Max Nzengeli atakuwa mara nyingine anaonekana kwenye eneo la katikati, yeye pamoja na Pacome, kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameona kwamba unaweza ukampa manufaa zaidi kwenye matumizi ya mchezo wenyewe. Lakini pia Jesus Duka Pele Moloko Atatokea kwenye eneo la kushoto, lakini atakuwa akibadilika, wakati mwingine atakuwa akionekana kwenye eneo la kulia kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu anahitaji kuutumia. Lakini pia Kennedy Musonda naye atakwenda kutumika moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji kulingana na aina ya mechi na falsafa yake au approach yake. Hivyo mwalimu ameona ni muhimu aweze kumtumia Kennedy Musonda kwenye eneo la ushambuliaji. Hivyo hicho ndicho kikosi ambacho Yanga kinakwenda kupambana hapo baadaye dhidi ya Al Merreikh. Kwa upande wako, unadhani Yanga watatoboa mbele Al Merreikh au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Shukran.